Ili kupata mafanikio katika utekelezaji wa azma ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania ya viwanda, serikali haina budi kuendelea kuwekeza kwenye kuandaa na kukuza rasilimali watu wenye ujuzi wa kutosha, hususan kwenye sekta ya sayansi na ubunifu. Mataifa mengi ya Asia na Ulaya Mashariki yamefanikiwa kupiga hatua kubwa ya kiuchumi wa viwanda kwa kuwekeza kwenye sayansi na ubunifu. Kwa kutambua hilo, taasisi ya Young Scientist Tanzania YST imekuwa ikiandaa onyesho la kazi za kisayansi na ugunduzi kutoka wanafunzi wa shule sekondari 200 na walimu 100 wanaotoka kwenye mikoa yote ya Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Lengo la maonyesho hayo ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka kwa miaka 6 mfululizo ni kuhamasisha vijana wadogo wa shule za sekondari kubuni na kutumia sayansi kupata suluhisho la changamoto zilizopo kwenye sekta za afya, kilimo, mawasiliano na usalama katika usafirishaji, nishati na mazingira, elimu na matatizo ya kijamii kwa ujumla.
Hatuna budi kuwekeza vya kutosha katika hawa wanasayansi wachanga, kwa sababu ndio hawa tunaowategemea. Hata kama viwanda vimeanzishwa leo hii, waweze kuendeleza hivyo viwanda na kuvipeleka hatua ya mbele. Hatuwezi kuendelea wakati wote kutegemea wanasayansi kutoka nje, lazima tuwatengeneze sisi wenyewe.
Kupitia maonyesho hayo ya sayansi kwa vijana wa shule za sekondari ambayo mwaka huu yanafanyika kwa siku 2 jijini Dar es Salaam kuanzia Agosti 8 chini ya ufadhili wa kampuni za uchimbaji mafuta ya Shell East Africa BG Tanzania, yanatarajiwa kutoa fursa kwa vijana kuonesha ubunifu, kutatua tatizo na matatizo ya jamii na kuhamasisha sayansi kwa vitendo, hasa ikizingatiwa serikali imekuwa ikipeleka vifaa vya maabara na vitendanishi kwenye maabara za sayansi za shule za sekondari hapa nchini.
It's clearly a program that's based on supporting science education, but it does support science education in an extremely creative way, a very effective way. The students who participate in this program, they're challenged to be curious, to be creative, to be innovative, and they have to collaborate. They have to collaborate with the team that they have, the two students in each team. They have to work with their science teacher. They have to work with their mentors. So in this process, they learn not just something about good scientific investigation and research, they learn everything that comes with it. It's just a very clever program.
Wanapewa changamoto ya kushindana, ya kufanya research, ya kusoma, ya kuuliza, ya kushirikiana, kucollaborate. Kwa hiyo sisi tunaona hiyo inamfanya mwanafunzi anapenda lile somo la science. Na juzi juzi tulitembelea shule moja ya Malamba Mawili, tuliona jinsi wanafunzi walivyokuwa na furaha, wana project zao na walikuwa wanafurahi kwamba tarehe 8, tarehe 9 wataanza kushindana na wenzao.
Ni wazi kuwa zipo nchi zilizofanikiwa kwa viwanda, lakini kiasi fulani zikategemea wataalamu kutoka nje. Lakini bado ukweli unabaki kuwa wataalamu wa ndani ni muhimu katika kukuza uchumi wa nchi husika, hasa katika sekta ya viwanda, kilimo, mifugo na uvuvi. David Ramadhan, Channel 10.